Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema muongozaji, kwa jina anaitwa Msewa Ali Majaliwa, ni katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kata ya Yombo Vituka. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa ni katika jambo kubwa sana la kijamii. Kama inavyofahamika, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA inashirikiana vyema na serikali kuhakikisha amani ya nchi inatawala, lakini si amani tu, kuhakikisha kutokomeza watoto wazururaji ambao wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo tunaunga mkono jitihada kubwa ya kituo chetu hichi cha Mu'min Madrasa kufanya harambee kubwa kwa kila yule mdau mpenda maendeleo na mpenda harakati za dini, basi kuweza kuhakikisha jambo hili linafanyika. Lakini pia turejeshe katika mfumo maalum. Madhumuni yetu ya kongamano letu hili ni ununuzi wa nyumba, nyumba ambayo inauzwa kwa thamani ya shilingi milioni 11. Hii nyumba inauzwa shilingi milioni 11, na watu ambao tunaotakiwa sisi wanatakiwa kufanikisha jambo hili la ununuzi wa nyumba hii kwa lengo la watoto mayatima ambao wanaoishi kwenye mazingira hatarishi ni sisi wote ambao mnaonisikiliza na wale ambao mtakaopata ujumbe huu. Kiuhakika kabisa, juhudi za serikali ni kuhakikisha kabisa jamii yake inakuwa salama, na ndio leo tupo na mheshimiwa diwani na wenye viti mbalimbali wa asasi mbalimbali. Lengo sahihi ni kuokoa hichi kizazi. Kwa kila mdau ana haki ya kupambana na kuweza kuliweka hili jambo katika njia ya usawa. Shilingi milioni 11 kwa ratiba na mpango tuliokuwa nao, tumelipa kiasi na tunadaiwa deni. Deni ambalo tunalodaiwa ni shilingi milioni 9. Milioni 9 ndio tunadaiwa, tukiwa kama viongozi wa dini wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, tunaomba serikali, Mheshimiwa Diwani, tuko pamoja kuhakikisha kabisa jambo hili tunawasaidia hawa watoto, kwa sababu watoto wanaishi hapa kwenye mazingira magumu, na imani tumekuonyesha jinsi wanavyoishi, magodoro yamewekwa juu. Baada ya muda, usiku utakapofika, magodoro haya yanashushwa ili watoto waweze kulala. Ni kujitathmini tu. Na imani shekhe wa kwanza alizungumza thamani kubwa sana ya yatima. Imagine wewe sasa unaonisikiliza, na wewe godoro ulipo juu unalishusha kwa wakati ambao unataka kulala tu, hauna sehemu maalum ya kulala, utajisikiaje? Tutajisikia vibaya. Sasa hawa ni jukumu letu sisi mayatima. Mimi niombe wakazi wote wa kitongoji chetu hichi cha Pangani, mtaa wa Vituka, kata ya Yombo Vituka, tunaomba tujitokeze kujitahidi katika kila namna, mwenye shilingi 10,000, 15, 20 kuhakikisha kununua hii nyumba ya kutanua kituo hichi inafanyika. Huo ndio mpango kazi tuliokuwa nao. Lakini pia tukuombe Mheshimiwa Diwani, unacheza na watu wengi serikalini, lakini sisi pia ni watu tupo nyuma yako katika kuhakikisha Amesema msemaji, mwenyekiti wa Ashabul Kahfi hapa, wewe ni mpambanaji na macho yetu sisi makubwa ni kwako wewe kuhakikisha kabisa kwamba jambo hili la milioni 9 linapatikana na lina muda maalumu, muda ambao tuliokuwa nao kwa wahusika mpaka tarehe 5 mwezi wa 12. Kwa sote sisi ni wadau, tuhakikishe kabisa tunanunua hiyo nyumba, tunampa pesa yake na tunakuwa ni miliki yetu kuweza kuwastiri vijana wetu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Tukiwaacha ndo hao wanaotokea wanakuwa panyarodi hao. Hakika ndio iko hivyo. Tuwapambanie na tuweze kuwawekea kwenye maisha mazuri. Kwa haya machache, nimepewa fursa nyingine ya kumkaribisha Mheshimiwa Diwani kuweza kuzungumza nasi, kuweza ni namna gani anaweza kutusaidia katika hili jambo kwa kushirikiana kwa pamoja. Mheshimiwa, karibu.
Naitwa Fulgence Luiza, diwani wa kata ya Yombo Vituka. Leo nilipata mwaliko kutembelea kituo cha madrasa cha Muumini kilichopo Kiembe Samaki, mtaa wa Vituka, kata ya Yombo Vituka. Kwa kweli nimefarijika kwanza kukutana na vijana wadogo kabisa ambao wako tayari katika kupokea elimu ya dini ya Kiislamu kupitia madrasa hii ambayo nimeikuta hapa. Lakini lengo kubwa kabisa kufika kwenye eneo hili, kwanza kuona mazingira ya vijana hawa yakoje, yako salama, lakini pia kujihakikishia kwamba elimu wanayoipata ni elimu sahihi na ina watu sahihi. Kiukweli nimekutana na watu sahihi, walimu wa dini wako sahihi, lakini pia nimeona mazingira wanayoishi kwa ujumla sio mazuri sana. Lakini pia tumepata muda wa saa wa kufanya harambee ndogo, na wamenionyesha kuna eneo hapa ambalo wanalihitaji kulinunua lenye gharama ya kiasi cha shilingi milioni 11, na wamebahatika kupata milioni 2, na sasa wanahitaji milioni 9 ili waweze kutimiza azma yao. Kiukweli kwa wadau mbalimbali wanaoona au wanaoniangalia sasa, ningewaomba tujumuike kwa pamoja katika kusapoti madrasa hii ya Muumini iliyopo kata ya Yombo Vituka, mtaa wa Vituka, kitongoji cha Kiembe Samaki. Kiukweli kumtukuza Mwenyezi Mungu hata kwa kidogo tu kichanga unapata thawabu. Kwa hiyo mimi kama diwani wa kata ya Yombo Vituka nimeshawishika kuja hapa, lakini nimekuja hapa kama kiongozi wa serikali kuhamasisha viongozi wengine, wananchi wengine wajitokeze kuunga mkono madrasa hii, kwanza waweze kupata ile eneo ambalo wanalihitaji. Wameshapata milioni 2, bado milioni 9. Lakini pia waje kuwasapoti vijana hawa. Watoto hawa ni watoto yatima, wako watoto yatima takriban 27, sio chini ya 27, lakini kuna ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na wenyewe wapo sio chini ya 10 katika kituo hichi. Kwa hiyo ni kituo ambacho kinalea watoto muhimu sana. Tunaweza kujiuliza, watu wengine wanapata mafanikio sio kwa sababu tu wana uwezo mkubwa wa akili nyingi za darasani, wanajitoa kiasi gani kwa jamii, wanajitoa kiasi gani kwa watu wanaishi kwenye mazingira magumu kama vijana hawa tunaona hapa. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, kwa yeyote anayeona video hii, kwa yeyote anayetambua sehemu hii kama mdau, kama mwananchi, basi asogee aweze kuwashika mkono, aweze kusapoti kupata eneo hili ambalo liko nyuma yetu kama mnavyoliona, lakini pia aje aangalie mandhari gani wanaishi hawa vijana wetu. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wakati wa Yombo Vituka, lakini na wadau mbalimbali tuunge mkono Muumini Madrasa iweze kupata eneo hili, lakini mwenye chochote kile kitu anacho asogee kwenye madrasa hii aweze kuwashika mkono pia vijana hawa ambao tunawaona hapa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Juhudi yetu sisi kama viongozi ni kusimamia na kuwaelekeza wananchi jambo lipi ni la muhimu na lipi si la muhimu, lakini ni kuhakikisha na kumsapoti Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wananchi wake hawapati shida, na kama wanapata shida basi pa kukimbilia pako.
Kama kiongozi, mimi diwani nipo, viongozi wamenikimbilia katika eneo hili na mimi pia nimewafuata. Kwa hiyo tuko pamoja kama diwani, tuwaunge mkono na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru al-Maula subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma habibi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu Waislamu wake kwa waume, nimesimama hapa mimi kwa jina naitwa Abdullahi ibn Muhammad maarufu sana Mikongo, na sababu ya kusimama hapa ni kulizungumzia walau kwa ufupi jambo hili kwamba alhamdulillah, jambo letu hili ambalo lilitukusanya leo hapa, sababu yake kubwa ni kwa ajili ya ununuzi wa jengo, na jengo ni hili lililokuwa nyuma yangu hapa ambapo niliposimama. Jengo hili makusudio yake makubwa ni kwa ajili ya mayatima, kulea mayatima ambao mayatima hawa sasa hivi wanalelewa katika madrasa, madrasa ambayo inamilikiwa nami ninayezungumza kwamba madrasa hii inaitwa Almadrasatu Mu'min Islamia iliyopo Yombo Vituka, jiji la Dar es Salaam, mtaa wa Vituka, lakini kitongoji cha Pangani. Kwa hiyo basi kusudio letu kubwa ni kuendelea kupanua wigo kwa wale ambao waliokuwa na tuseme wenye kufikiwa na sauti hii ambayo mimi ninayozungumza hapa. Kusudio kubwa ni kwa ajili ya kuweza kupata msaada kwa ajili ya ununuzi wa jengo hili, na malengo yetu ni kwa sababu ya kuwaandalia hawa watoto ambao kwa sasa hivi hawana sehemu maalum ambayo ya kuweza kupata kupumzika na sehemu ya kulala. Kusudio letu basi kwa sasa wanalala kwenye madrasa. Kwa hiyo vyumba ni hivyo hivyo, lakini pia na madrasa ni hiyo hiyo. Sasa wanakosa muda wakirudi mashuleni, wanakosa muda wa kupumzika. Kwa hiyo nia na makusudio yetu kwamba tupate sasa eneo ambalo tunaweza tukajenga vyumba maalum ambao watoto hawa wakiwa wamerejea basi waweze kupata nafasi ya kupumzika, lakini pia waweze kuingia darasani kwa wakati na waweze kupata sehemu maalum ambazo wanaweza wakafanya murajaa wao kwa vizuri kabisa. Kwa hiyo shima alaikum ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu popote walipo ndani ya Tanzania hii, lakini nje ya Tanzania hii, yeyote atakayekuwa ameguswa na hili basi tunaomba atusaidie, na yule ambaye amesikia klipu hii lakini akawaweza kutusaidia hana, basi tunaomba aisogeze kwa yule mtu ambaye anaweza akatusaidia. Na jinsi ya upatikanaji wetu vile vile kwamba kutakuwa na namba ambazo zipo, lakini tunasema kwamba ukifika serikali, ofisi za serikali ya mtaa, basi sisi unaweza kutupata, lakini ukienda ofisi za diwani sisi una uwezo wa kutupata, lakini ukienda ofisi za BAKWATA kata ya Yombo Vituka, basi pia sisi una uwezo wa kutupata. Tunasema karibuni sana, wakubwa kwa wadogo, mje kutusaidia jambo hili, kwa sababu siku zimeshakwisha. Lakini baada ya kusema siku zimekwisha, lakini pia kiwango ambacho kilichopo ni kikubwa kwetu sisi, hatukiwezi kutokana na hali zetu, lakini jengo hili linahitajika na watu mbalimbali ambao wanalihitaji. Kwa hiyo kile ambacho kilichokuwa cha kwetu sisi kinahitaji kurudishwa, kwa sababu kuna watu wamefika hatua wanataka kuongeza dau katika lile ambalo sisi tulikuwa tumeambiwa, ili wachukue wao eneo hili. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mtakaposikia sauti hii, basi tunaomba msaada wenu wa hali na mali. Lakini mbili, vile vile tunaendelea sisi katika kuwalea hawa, si kama tuna majambo mengi sana ya kuweza kuwalea. Tunawalea kwa sababu tu ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuhusia sisi kufanya nini? Kuwalea vijana hawa. Tunaomba misaada yenu wa hali na mali, ili mradi tufike katika yale malengo ambayo tunayokusudia. Changia kupitia namba 0629 195 125 na namba inayofuata ni 0717 02 18 09.
Lakini pia kuna namba ya akaunti ni 00 71 40 79 55 9000 0 mwisho. Hiyo ndio namba ya akaunti Amana Benki.
Sijajua harambee hiyo nataka niifanyaje hiyo tarehe 5 mwezi wa 12, ingawa umenipa mwezi mmoja, nitajitahidi niwasilishie at least kiasi cha 500,000. Hiyo 500,000 ni kwa mfuko wangu mimi, lakini kuna pesa zingine kwa ajili ya kwa wadau mbalimbali ambao mimi nitakuwa touch nao wao. Umenipiga na kitu kizito ustazi, lakini kwa sasa hapa nitatoa japo hata nipunguze 100,000.
Takbir.
Mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Mimi kama diwani nimesema nitatoa kiasi cha 500,000 kabla ya tarehe 5 mwezi wa 12, lakini nimetanguliza 100,000.
Kwa kuwa tuko mbele ya mheshimiwa, hatuna la kusema wala hatuna la kufanya zaidi ya utekelezaji tu. Kwa sasa tutachangia shilingi 50,000 na baada ya siku 3-4 tutachangia 50,000 nyingine, jumla itakuwa 100,000.
Takbir.
Allahu Akbar.
Shule za msingi na sekondari kata ya Yombo Vituka. Ninaahidi kwa niaba ya kamati yangu shilingi 50,000 kuchangia jengo hili.
Takbir.
50,000.
Nitachangia 50,000.
Ng'ombe tayari tawe 50,000. Alafu
Lakini kutokana na barua ambayo ilikuja ina kiwango cha shilingi 20,000, lakini katika 20,000 naongezea 30,000 tena na kwa 50,000 tena nyingine.
Umeona eh?
Sawa. Lakini katika hiyo 50,000 ya kwangu natanguliza shilingi 10,000.
Takbir.
Hii ni Mtoro TV.